Mkijitahidi sana, sio kidogo. Mkijitahidi sana, sio kidogo. Mkijitahidi sana kwa upande wenu, kuna jambo la kujitahidi. Umekirimiwa, ndio uungu wa Mungu amekukirimia wewe, umefanyika ukuhani mteule kama tulivyojifunza kwenye darasa la wanafunzi. Umekirimiwa wewe, lakini umekirimiwa, kuna jambo lilopewa la wewe kujitahidi. Kujitahidi, ili kujitahidi ndio hii kuwa na bidii, kwa sababu ukijitahidi ndipo matokeo yataonekana kwako. Kuna mtu anaweza akaombewa alafu akaenda akakaa asifanye kazi, anasema maombi yamefanyika. Kuna mtu anaweza akaombewa, lakini akitoka hana lolote linalohusiana na yale maombi, manake kwa upande wake hajitahidi. Okay, ngoja niseme namna hii. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia tu mstari wa kwanza na kuendelea, unakutana na habari ya mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ni yule aliyekuwa hawezi, aliyekaa kwenye lango la kuingilia. Alipokuwa amekaa kwenye lango la kuingilia, wakaja Petro na Yohana. Yeye mara zote hukaa pale anasubiri apewe pesa. Walipokuja Petro na Yohana wakamwambia, my dear, hatuna pesa, hawana dhahabu za kukupa wewe, ila tuna jina la Yesu Kristo, simama uende. Yule ndugu akakataa kusimama. Maana yake nini? Hakuonyesha bidii kwa upande wake, hadi Petro akamshika mkono akamwinua. Maana yake nini? Mimi ninakusaidia kukuongezea imani, sasa na wewe jaribu kuinuka ili uone uwezo wa Mungu. Unaweza ukamshika mtu mkono, unajaribu kumwinua, yeye akakwambia sitaki kunyanyuka. Tutaonaje kama Mungu katenda? Petro akamwambia simama. Akasema we mimi nasimamaje? Akamshika mkono akamwinua, na yule ndugu akakubali kuinuka. Ghafla miguu yake ikatiwa nguvu. Maana nini? Alifanya bidii kwa upande wake kuilazimisha miguu isiyonyooka inyooke. Petro amemshika mkono mmoja akamsaidia, maana yake amempandikizia imani aliyokuwa nayo, ili kwa imani ile na yeye ajisaidie, ili miguu yake ipate nguvu. Yule ndugu angesema wewe usiniumize, mimi sijawahi nyanyuka tangu kuzaliwa, leo nanyanyukaje? Maana yake angekataa, lakini aliamini, aliuamini mkono, aliamini neno la Petro na Yohana, akauamini mkono uliomshika na kumnyanyua, akasema na mimi najisaidia. Maana yake imani, akafanya bidii kuongeza kiwango chake cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuongeza kiwango chake cha imani, halafu ghafla akasimama. Bidii. Okay, acha niseme namna hii. Mambo mazuri yanapotaka kutokea na jambo zuri linalokuja linapotaka kuja kwa mtu, wakati mwingine linaweza likaonyesha sura mbaya, wakati mwingine inaweza ikaonyesha sura ya shida, wakati mwingine inaweza ikaonyesha sura isiyokuwa njema, lakini nataka kukwambia ndio jambo zuri linakuja. Okay, acha niseme namna hii. Mama anataka kupata watoto, anataka kupata watoto. Kwanza amekubali kupokea mimba, na wakati huo huo anajua kitakachotokea. Alikuwa anatembea hivi, alikuwa anatembea hivi kama mdada fulani hivi, yani mwenye malingo, lakini ameshakubali kuwa kwamba kuna muda itabidi atembee hivi, kuna muda atatembea hivi. Anakubali mwenyewe, kuna muda atabidi.